Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Tuko na story mob, lakini story ambayo nimekuletea sasa hivi ni kuhusiana na bwana Mwijaku. Mwijaku naye ameshikwa pabaya ise. Mwijaku amepatikana. Mara zote tumekuwa tukimuita kwamba ni msemaji wa Insta kwa sababu ya image ambayo amejijengea, kusema yasomuhusu, kusema maneno ya watu. Labda leo Diamond Platnumz amefanya kitu kama hichi, Mwijaku ataweza kuhojiwa na vyombo vya habari, ataweza kujibu kwamba huyu Diamond hivi na hivi na hivi. Lakini mbali na hapo, sijui Mbosso amefanyaje. Actually kama unakumbuka nyumba ya Mbosso alizungumzia sana, lakini pia alizungumzia kufuturisha kwa Harmonize. Amezungumzia pia juzi ndoa ya Alikiba. So mpaka hatimaye jina lake la usemaji wa Insta limeweza kushika hatamu. Lakini sasa Mwijaku huyu amekuwa akisema baadhi ya wanaume wenzake ambao amekuwa akiwaattack na kusema kwamba wana pepo la ngono, hawajui kupenda. Nakumbuka mara nyingi sana amekuwa akiwaattack WCB na kusema mtu kama Diamond Platnumz amekuwa na pepo la ngono, ndio maana unasikia mara yuko na Zari, mara yuko na Hamisa, mara sijui kuna Kimnana, mara Officially, mara kina Tunda Sebastian. Watu wengi sana ambao amekuwa akidate nao Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku amekuwa akijiweka sehemu safe sana kwa upande wake. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba hata wanawake unakuta wana comment wanasema kwamba ningepata mwanaume kama wewe Mwijaku, basi mimi ningekuwa niko salama sana, kwa sababu ningekuwa na mwanaume ambaye anajielewa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakimsifu Mwijaku, lakini sasa kuna lake ambalo limebumburuka huku. Kuna mdada ambaye amejirekodi video akizungumza, mdada ambaye anakwenda kwa jina la Simbi kutoka pale nchini Kenya, akizungumza baadhi ya vitu na kumwattack Mwijaku kusema kwamba ametaka kumfanyia vitendo ambavyo si vizuri, ametaka kufanya naye mapenzi bila ridhaa yake. Mdada huyu ni takriban kama siku 5 zilizopita nyuma, niliona Mwijaku anamsifia kiasi kikubwa na kusema kwamba ni mwigizaji mzuri, huwezi kumfananisha na waigizaji wengine wa Bongo, waigizaji wa vichochoroni. Akamtolea mfano mwigizaji wa filamu za Kitanzania Biyobnes Yusuf almaarufu kama Batuli, akasema kwamba hutamfananisha Batuli na Simbi. Simbi anajielewa, anaigiza, anafanya vizuri, huwezi kumfananisha na waigizaji kama kina Batuli, waigizaji wa vichochoroni. Sasa amemsifia sana, lakini hatimaye yule dada amekuja kufunguka na kusema kwamba Mwijaku he like a trash, yani ni kama takataka. Du jamani, Mwijaku leo amekuwa takataka. Mwijaku jamani ameshikwa pabaya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa The Original East aliweza kuposti video ya yule dada ambaye alijirekodi akiwa amevaa zake taulo fulani hivi, amejifunga taulo nyingine, akizungumza kuhusiana na Mwijaku. Akanasema kwamba alikuja Tanzania, na kama umefuatilia watu wengi tulimuona pia hata katika video clip yake ambayo amekuwa akiongea hapo, anasema alikuja na akafanya interview na media tofauti tofauti. Kilichomleta Mwijaku alimfuata DM akamwambia kwamba ana series yake, kwa hiyo aje washirikiane katika series yake, kwa sababu dada anaonekana ni mwigizaji. Na aliyemfuata DM alikuwa ni Mwijaku, inasemekana aliletwa na Mwijaku pamoja na Bwana Idris Sultan. Sasa dada wa watu, kwa makubaliano yake, kwa mujibu wa yeye anavyosema, Mwijaku alimwambia kwamba atamlipia kila kitu, so yeye aje tu aweze kucheza tamthilia hiyo series yake. And you know that kwamba Mwijaku ni mwigizaji, na kipindi tunamfahamu mwanzoni alikuwa akiigiza katika tamthilia ya mahusiano ambayo ilikuwa ikirushwa na Clouds TV. Lakini kwa sasa hivi ana series yake ambayo inakwenda kwa jina la Mahaba, inarushwa YouTube. Kwa hiyo kama ukifuatilia hata katika Instagram page yake amekuwa akiweka linki tofauti tofauti, anakuonyesha kwamba uende YouTube ukaangalia hiyo tamthilia yake ambayo inakwenda kwa jina la Mahaba. Na mle ndani katika ile tamthilia nimemuona pia Menina Abdul Karim, huyu dada mmoja ambaye ameigiza pia katika filamu tofauti tofauti na sasa hivi ni MC. Kwa hiyo yule dada alivyoitwa kutoka kule nchini kwake kuja huku akifahamu kwamba anakuja kuact, lakini kilichomkuta imekuwa tofauti. Amefikia hotel, Mwijaku amefika, ameenda ametaka kufanya naye mapenzi bila ridhaa yake, lakini huyu dada ni kama yeye hakuhitaji kufanya mapenzi na Mwijaku, yeye alikuja kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo akawa ameondoka nchini Tanzania akarudi kwao, ila sasa ndo ameweza kurekodi hiyo video clip ambayo unaiona hapo ili kuweza kumsema Mwijaku na kusema kwamba amemfanyia kadha wa kadha na kadhalika pia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa The Original East, yeye aliposti hiyo video clip ya dada akaandika hivi, aliposti kwa part 1, part 2 na part 3, akaandika hivi, akamtagi pale Mwijaku afu akasema, njoo baba, si uliita wenzako wana pepo la ngono, kuja baba na domo lako kaa choo cha sokoni.
Mwanaume unaongea kaa unatamani bwana, nipeni akaunti ya mke wake Mwijaku ni mtagi. Akaa ameandika vile. Alafu akaposti ile video clip ya kwanza ikawa inazungumzia dada anasema kwamba Watanzania najua hamtonielewa vizuri kwa sababu sina Kiswahili kizuri, lakini kama hutoelewa Kiingereza changu unaweza ukaenda Google alafu katafsiri pale ili uweze kunielewa. Tazama hiyo video namna ambavyo alikuwa akizungumza.
So actually this is what I wanted to say to my Tanzanian people. Jameni, sijui Kiswahili so nitaongea kwa Kiingereza. Kama hujui Kiingereza, jameni tafuteni Google Translate. So this is what I'm going to say. Some people know me from like tease, like some few days ago when I came to Tanzania and I did some interviews. You know, nilikuwa na ule anaitwa Mwijaku. So this guy, he's a trash. Every woman that going to be reached out by this guy, do not ever waste your time, your energy by even replying a DM for this guy. He is a trash. Hey, yeah, a trash. Like a trash. The last, last, last one. So the guy reached out to me and he was like, yo, girl, I like you. You're sexy. You got a sex body and all that. So I wanted to get you in a movie that I have. So then he was like, I have a series that is going on at mimi na Idris Sultan tuna produce EO series. It's in like the series we played on YouTube and everything. And I was like, okay, so are you gonna pay me good? And he was like, yes, we'll pay you good. So I bought my own ticket with my own fucking cash and I went to Tanzania. So this is what the guy did. He said, I will pay you, I will get you an accommodation and we'll get you food while you're... So the first night he got me in the hotel room, he wanted to fuck me. Are you serious, Mwijaku? Do you think with your belly, when a kitambi? So the guy, he wanted to fuck me and I was like, I came all the way from where I was to come and work on a series. And you're not even try even to be professional, like you're showing your true colors at the first day. I was like, this is
Umeelewa alichokuwa kimaanisha katika part 1, na alivyomaliza pale The Original East alikuja kuposti part 2 pia, ambayo yenyewe alikuwa yule akizungumza baadhi ya vitu vingine tena vizito vizito tu, alafu akamtagi pale Idris Sultan pamoja na Mwijaku, alafu akaandika hivi: first of all he is broke, haki si ulidanganywa haki? Akawa amecomment vile, alafu akasema, akamtagi pale Mwijaku na Idris Sultan, alafu akasema tell us more about that series. Akawa ameweka kama vile vimidomo vya kufumba hivi, alafu akaandika yaani Mwijaku anawafuata wadada DM kuwaambia ana movie series aliyoiandaa yeye na Idris Sultan, so wakuje Bongo wa act movie, yeye atalipia kuanzia accommodation na kila kitu. Huyu demu alipofika Bongo, kumbuka akatumia pesa yake kuja TZ na kila kitu. Mwijaku akataka kumlala demu, akamchamba Mwijaku hadi basi, wala issue ya Mwijaku kutongoza madem DM sio mpya, ila alinikera kuita wenzie wana pepo la ngono. Akawa amecomment vile, alafu akaja akaposti part 3, alafu yule dada alikuwa anaongea maneno fulani ambayo mengine hatuwezi kuyaweka, ni kama matusi. Akawa anatukana anasema, Mwijaku kwa kuwa una kitambi ndo unataka uninaniliu, zile mambo za watu wazima. Alafu The Original East akaandika hivi, sio tu kitambi, fangasi za miguu anazo, anatakiwa kuzitibisha kwa mtu ambaye alimtagi pale, ambaye yeye ni mtu wa afya. Alafu akaandika, yule kaka namuonaga kama Niliu akamtagi pale mtu, nipeni jina la mke wake please. Yaani dada wa watu kasafiri kote kwa pesa zake kuja kuact movie series, alafu wewe wataka kumnaniliu bila aibu? Bora basi ungekuwa hata na pesa Mwijaku. Akawa ameandika vile The Original East. Sasa ukitazama hichi ambacho alikuwa akikizungumza huyu dada kwamba alimfuata DM na kumwambia kwamba yuko na series yake aje wa act. Dada wa watu amefunga safari huko aliko, akatoka akaja Tanzania, lakini alipofika akafikia hotel Mwijaku alipoenda kuona naye mwisho siku akawa amemletea hizo habari, habari ambazo kwa dada anaona kama hazikuwa nzuri, akaamua kuondoka Tanzania na kurudi kwao, ambapo leo ameweza kupost hiyo video clip ambayo unaiona hapo akizungumzia namna ambavyo Mwijaku alikuwa akitaka kufanya naye mapenzi bila ridhaa yake. Kwa hiyo ndugu yetu Mwijaku naye sasa hivi inaonekana ameshikwa pabaya. Nakumbuka ni kama siku 5 nyuma zimepita, niliona ile interview aliyofanya Mwijaku na kuweza kumzungumzia udada, she is very understanding, ni mtu fulani muelewa, anajielewa, anajua kuact, yani kama vile anamwagia sifa nyingi sana za kuweza kufanya watu tumtrust kwa haraka ili tuweze kuona kile ambacho anafanya. Lakini mwisho siku ndio hivyo, ameshindwana. Dada wa watu amerejea nchini kwao, lakini ameweza kumpa makavu Mwijaku. Mwijaku alimtukana Batuli, na Batuli kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ile video clip ambayo Mwijaku alikuwa akimzungumzia vibaya na kusema kwamba yeye ni mwigizaji wa uchochoroni, alafu huyo dada yeye ndiye mwigizaji mzuri ambaye anajielewa, anajua kuact na kila kitu, huwezi kumlinganisha na waigizaji wa vichochoroni kama kina Batuli. Batuli aliandika hivi akamwambia kwamba Mwijaku, na ameshafuta ile posti Batuli katika Instagram page yake, lakini nilisoma kile ambacho alikiandika. Alimwambia kwamba we Choko, naomba ufanye mambo yako, kama unatafuta kiki ya kuweza kutoka mara nyingine kutoka kwangu, hapana, sasa hivi umekosa. Sitokupa airtime ya kukuzungumzia kiasi kikubwa, lakini naomba utambue wewe ni mwanaume na kama unataka kupumliwa basi mimi nitakutafutia watu wa kufanya hivyo. Jiheshimu na kuheshimu, naomba usiniongelee hata kidogo. Na ukizingatia miongoni mwa waigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa na heshima yao pia ni Batuli. Ni mtu fulani ambaye amekuwa akijiheshimu kiasi kikubwa, na hata ukifuatilia katika uigizaji wake huko nyuma, siku hizi ni kama haigizi sana kiasi kikubwa, lakini alikuwa ni mwigizaji mzuri sana ambaye amefanya movie nyingi sana hapa nchini Tanzania. Nakumbuka nimeweza kumuona kule Kaole, lakini pia ameigiza baadhi ya filamu na kina marehemu Steve Charles Kanumba. Ni miongoni mwa waigizaji ambao hata ukifuatilia katika peji yake, mavazi yake pia, namna ambavyo amekuwa akishiriki na wenzake, ni mtu fulani ambaye anajiheshimu kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata baadhi ya watu walienda katika ile post ya Batuli wakaa kama vile wamemtukana sana Mwijaku kumwambia kwamba ni bora hata ungewasemea wengine ambao wamekuwa na drama, lakini si Batuli. Kwa hiyo Mwijaku alimsifia yule dada, lakini siku ya leo ndo huyu ambaye amekuja kumtukana na kuweza kusema kwamba Mwijaku alitaka kufanya naye mapenzi bila ridhaa yake, vitendo ambavyo sio vizuri. Kama ambavyo umeona, tazama video yake, una lipi la kusema kwa upande wako? Mwijaku amekuwa ni msemaji wa Instagram, nao sasa naye anaenda kusemwa, hatujajua ni lipi ambalo atakuja nalo. Kama ambavyo unamjua Mwijaku si mtu wa kunyamaza, naona very soon tu tutaona video clip yake ikisambaa kule Instagram. Hatutasita kukujuza kwa kile ambacho atajibu. Endelea kukaa na YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, uendelee kufahamu mengi yanayojiri sehemu tofauti tofauti kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.